Kuongea kuhusu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu ambao nikasema kwamba angalia kale ka trakta ya nyororo, ukiangalia unakuta kwamba inalinga na nguvu zake, na wakati ambao inalinga na nguvu zake, kwa nini? Maana ina kazi yake inasema kwamba wacha ninataka kuona ni nini ambao imekwama iende iweze kuinua. Yaani unakuta kwa inasema kwamba ni nini ambao hamwezi, na mimi ni kuonyeshe nguvu zangu. Kale ka trakta ya unakuta kwamba kanaingia mara ambao ile ukiangalia unakuta kwamba, hebu teremsha kidogo, ukiangalia unakuta kwamba kanaingia mahali ambao zile ingine zaweze kuingia. Okay, kakienda hivi, kanageuka hivi, kanaenda pande hii, kanaenda pande hii, kananyosha mkono wake, kananyosha mkono wake pande hii, kananyosha mkono. Yaani unakuta kwamba kanazunguka hivi. Kwa nini? Kanaenda polepole tu, akaende mwendo wa kali kasi, lakini unakuta kwamba kako na nguvu. Kwa hivyo unakuta kwamba kananyosha mkono wake, kanaenda kuinua, kanawekelea huko juu, ama kanaweka mali ambao una. Kwa nini? Yaani unakuta kwamba kanalinga na nguvu zake ako unaweza kukaona hapa kwa sababu ya kanatengeneza hii kabarabara barabara mawa ile ambao haiwezi, unakuta kwamba naona kanainua kanaweka kanawekelea no, pengine unakuta kwamba kalikuwa kanashukishwa pale, na wakati ambao kalikuwa na kushukishwa kakaanguka, ikakuwa hakuna ingine, kanaenda kutafutiwa ingine kama hiyo ikuje kuamsha. Basi ninaongea kuhusu hiyo, ni kitu ambao kimetengenezwa na mwanadamu, lakini Mungu ambao tunaongea juu yake basi ni zaidi. Maana unakuta kwamba yeye, Biblia inasema kwamba mkono wake si mfupi vile ambao hawezi kuokoa, sikio lake si zito. Kwa hiyo unakuta kwamba basi kuna inafika mahali ambao tunaanza kushindwa nini na ambao inatendeka, nini ambao unaitendeka. Basi inasema kwamba yeye ni Jehova mwenye nguvu. Kwa hivyo unakuta kwamba yeye analinga na nguvu zake na kila ambao inahitajika. Basi unakuta kwamba akasema kwamba basi ninakutuma wewe ambao yeye mwenyewe hata kama uko na hiyo nguvu zake anataka kutumia mwanadamu. Yeye maana yeye akasema kwamba wacha niombe mtu na Bwana wangu. Kwa hiyo unakuta kwamba yeye ni law. Unasikia? Yeye ni law. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao aliweza kupanya, aliweza kuchukua matope. Baada ya kuchukua matope akamuuliza, baada ya kurubiza akakuwa kwamba ni mtu ambao anatembea. Baada ya kutembea, basi anasema kwamba sasa katika, akasema kwamba sasa ataweza kushuka kufanya kazi. Atatumia yule yule. Ndio hapo hapo basi akamwachia mamlaka. Kwa hivyo kila ambacho kinahitajika ni mamlaka, na huyu ambao anaitwa Yesu. Oh. Yesu, Biblia inasema kwamba Hebu tuanze na nini? Maandiko iko katika Isaya 9:6 inasema nini? Mada ambayo inasema kwamba na mtoto.
Isaya 9:6. Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ehe, kuna kitu ambao ninataka hapo chini.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Ehe, hapo chini.
Na uwezo wa kifalme utakuwa
hapo ndio nataka hadi ufalme. Tuseme
uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uweza wa kifalme utakuwa mabegani yake. Kwa hivyo kama uwezo wa kifalme uko mabegani yake, basi inahitajika kwamba naye unakuta kwamba katika John 14:5 mstari wa 4 inasema nini?
John 15 verses 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Aha, sikia.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi.
Nilikuwa nataka hapo inasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao, sikia, wakati ambao unakubali, unamkubalisha aingie ndani yako, basi unakuta kwamba utatembea naye. Oh, tuko moja. Aha, ana pale Isaia anasema kwamba uweza wa kiufalme utakuwa mabegani yake. Ninasikia niko na neema ya kubuza. Okay. Kwa hivyo unakuta kwamba ufalme, uweza wa kiufalme utakuwa mabegani yake. Kwa hivyo anasema kwamba naye pale 15 mstari wa 14 inasema kaa ndani yangu nami ndani yenu.
Nasema
Basi kwa hiyo unakuta kwamba huyu ambao yule mtoto, sikia, yule mtoto ambao ni tumepatiwa, basi ambao ni nini? Uweza, ikikuwa ndani yako, uweza wa kiufalme wa mbingu ikuwe ndani yako. Naona uweza wa kiufalme, yani ni mtoto, lakini unakuta kwamba amekaa ndani yako. Basi huyo mtoto uwezo wa kiufalme mikono. Kwa hiyo unakuta kwamba si ya kwamba ni Mungu atatoka, basi atatumia yule mtoto, atatumia yule mtoto ambao uwezo wa kiufalme iko katika mabega yake. Naye 15 mstari wa 4 inasema kwamba kaa ndani ya. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao utamkubalia huyu akae ndani yako, hey, utakubalia huyu akae ndani yako, basi huyu ambao anaitwa Paulo akasema kwamba si mimi ninaishi, bali ni Yesu Kristo anaishi ndani yangu. Kwa hivyo unakuta kwamba ninasema kwamba wana wa Israeli ikakuwa ya kwamba wakahuzuniwa na nini? Na Baali. Wakahuzuniwa na Baali, wakaangalia nyuma, wakaona Balao mbele yao ni nini? Baali. Basi Musa akaulizwa na Mungu, kwa nini unaninilia? Ambia wana wa Israeli waendelee na mbele. Kwa hivyo nakuta kwamba akaulizwa ni nini ambao uko naye mkononi, akasema kwamba niko na wimbo. Lakini siku ya leo hatutumie nini? Hatutumii wimbo. Ninasema kwamba hatutumii wimbo wala kibangio wala mafuta, hata maji, hata chumvi. Tutatumia nini? Tunamtumia uwezo ambao uko ndani ya mtoto.
Tunatumia uwezo ambao uko ndani ya mtoto. Mbali na ikajua kwamba wakati ambao mtoto ambao ako ndani yangu ambaye ni hako na uwezo wa kimole ufalme, basi mbali ikisimama mbele yangu, mbali yenyewe inaona mtoto ndani yako wangu inajibazua. Inajibazua. Kila pepo inasema kwamba kila pepo bado nakuta kwamba inaangalia, naona kwamba hii ni moto inaondoka. Maana kuna nini? Kuna uwezo wa kufalme. Yesu Kristo anatoka kwa mlima. Basi baada ya kutoka kwa mlima anapatana na mtu ambao ameishi makaburini. Anamwangalia, wanasema kwamba usituangamize, maana kuna uwezo wa kiuleme. Haya, ninatangaza kwamba uwezo wa kiufalme uko ndani yako, ufalme uwezo wa kimweleme uko ndani yako. Hey, pepo ikikuangalia hivi inakuondokea. Kwa nini? Maana kuna nini? Inaona kitu, inaona kitu, inaona Yesu ambaye ni mtoto ambao amekona mamlaka. Yesu Kristo ama Mungu anauza. Anauza nini? Anauza nguvu zake aje. Anauza nguvu zake aje. Unakuta kwamba kama hiyo ninamesema kwamba katrakta kampuni moja itokee, kampuni moja itokee iko na katu yake kengine kako na nguvu kuliko ile, utaona imetangazwa kwa mpaka kwa TV kila mahali unakuta kwamba kuna wanaonauzi. Basi naye Yesu anachukua watume wake, anawaambia kwamba eneneni 10 72. Maana anauza nini? Kila ambao ako nacho. Wewe kama unauza nyanya unasema kwamba yangu ni ile bichi bichi. Yaani unakuta kwamba unatangaza unasema kama ni ya leo, ni ya leo, ni ya leo, ni ya leo. Lakini Yesu naye anatangaza, basi unakuta kwamba anachukua mtu mmoja anasema kwamba wacha nikutume, maana amejua kwamba umekumbali, umekumbali. Yesu Kristo akae ndani yako. Basi unakuta kwamba shida ile ambayo iko, maana kila ambayo kiko ni shaka ndani yetu. Wale ambao aliwatuma angaangalia, asikuje, wacha huyo. Akaangalia akakuta huyu, ninajua kwamba ataenda alete ripoti njema, mwambia, akamtuma. Wakati ambao anarudi anasema kwamba hii nimetoa pepo na imetii kwa jina lako. Maana akasema kwamba akawaangalia akawaambia kwamba lakini msifurahie. Akasema kwamba msifurahie kwamba mapepo naondoka kwa jina langu, lakini mfurahie ya kwamba yeah, thank you, thank you. Yaani majina yenu imeandikwa. Unaweza kuwatoa pepo iondoke.
Lakini jina lako haiko mbinguni. Ninatangaza kwamba jina lako unaangalia kwamba kama imeandikwa mbinguni, inahitajika uelewe. Hey, unaweza kufanya kazi bure. Ninakataa wewe ufanya kazi bure dada. Ninakataa wewe ufanya kazi bure hapa duniani. Maana unakuta kwamba unaweza kuondoa pepo, unaweza kuondoa pepo. Sikia anasema nini? Anasema kwamba usibulai ya kwamba pepo imeondoka kwa jina langu, lakini bulai maana jina lako imeandikwa. Kwa hivyo tunaweza kufanya kazi ya bure hapa duniani. Ninakataa kufanya kazi ya bure. Hey, nikisema kwamba aha, nimeondoa, maana unakuta kwamba ninajua kwamba authority niko naye, lakini unakuta kwamba jina lako haijaandikwa. Inahitajika iandikwe, inahitajika iandikwe. Nitakwambia inaputangwa hii, nitakueleza. Kwa hivyo huyu ambao anaitwa Yesu akasema kwamba basi akadhani ilikuwa ya kwamba anauza, maana tayari amekuwa na wao, amekuwa na wao kama wa manafunzi. Kwa hiyo unakuta kwamba anasema kwamba, kwa hiyo unakuta kwamba vile ambao alikuwa pale pale mbinguni na baba yake akataka baba, yani baba akawa akataka ili haka, yani ulimwengu uelewe ya kwamba niko na nguvu. Yani unakuta kwamba kama kale ka trakta ikikuwa ya kwamba kuna mtu ambao hako na akili mingi kuliko yule mwingine, basi ataweka, anasema kwamba yangu iko zaidi kuliko ya yako. Kwa hivyo unakuta kwamba naye akiwa mbinguni anatafuta vile ambao hatauza nguvu zake, watu wa dunia waelewa kwamba kuna yule ambao anakona nguvu, lakini hao watu amuelewi. Na ndio unakuta kwamba anapika mahali ambao anatutangaza kama kanisa, inapika mahali ambao anatenda tunashangaa, maana bado hajate si, alituambia bado alisema bado sijatenda. Amesema mnachangana bado sijatenda, na nikitenda akitenda kwa sababu ya mnachangaa na hakuna kitu ametenda, ameona hakuna kitu na mnachangaa. Ninasema kwamba tunatumikia Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo unakuta kwamba ndio ile neno ambao ilikuwa ya kwanza ya pale mwanzo ya kufungua kinywa ikasema nini? Yani ndege wa angani, ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini unakuta kwamba yeye anawashughulikia. Kwa hivyo Mungu ako na hitaji wa kwanza wewe ukule, wacha mambo ile ingine. Imefika wakati ambao hata wewe kuaminia chakula peke yake inakuwa shida. Wacha kitu ingine, yani kuaminia. Wacha, unajua kuna mtu ambao unakutana naye na kuambia kwamba ninaaminia Mungu mwaka huu anipatie ngapi, na saa hiyo wewe hata chakula ya siku si kama unapata vile ninasema. Kwa hivyo inategemea na imani. Kwa hivyo vile ambao Mungu anataka kujidhihirisha kwako ni njia ya tofauti.
Yani unakuta kwamba anataka kuuza nguvu zake, yani kuonyesha, na ndio unakuta kwamba Bwana wakati ambao wana wa Israeli ndio akasema kwamba watatekwa nyara baada ya miaka 400 nitaenda kuwakomboa. Yani kuonyesha, yani unakuta kwamba anaruhusu. Na ndio mama amesema mzuri. Mama, Bwana kubariki sana. Bila sema kwamba yeye anaua, anavuvua. Auone huyu Mungu, yani unakuta kwamba Yesu Kristo ndio unaingia juu yake. Huyu ambao aliyeingia kwa Lazarus. Lazarus akasema kwa amewekwa wapi? Akajua kwamba macho ikaenda kuona nini? Maiti. Akasema kwamba Lazarus njoo nje. Huyo Yesu ndio naongea juu yake. Ninaongea juu ya huyu ambao aliyesema kwamba Lazarus njoo nje. Basi unakuta kwamba uwezo kutoka mbingu. Uwezo kutoka mbingu. Kwa hiyo unakuta kwamba Yesu anasema kwamba ako na nguvu, lakini hakuna mtu ambao anaelewa. Ndiyo akasema kwamba nitaachilia watu wangu watekwe nyara ili niweze kuonyesha nguvu zangu. Ili niweze kuonyesha nguvu zako. Basi kuwa kutekwa nyara, basi alikuwa na uwezo wa kuzuia. Alikuwa na uwezo, lakini utamwelewa haji ako na uwezo kama wewe hautatekwa nyara na kukomboe. Lazima mtu mmoja akuwa mgonjwa na wakati ambao anakuja, basi nasema kwamba na upokee, basi unakuta kwamba anapokea. Tunashuhudia Mungu mwenye nguvu ya kuponya. Hey. Kwa hivyo unakuta kwamba ni Yesu ambao anaiponya. Kazi yake ni kuponya. Ninasema kwamba ako katika ofisi yake. Anakuambia kwamba nani mwingine anahitaji. Ni nani mwingine ambao ako na hitaji? Ni nani ambao mwingine ambao ako na hitaji? Wacha kusema kwamba umestalika. Nakataa. Nashukuru Mungu anasema mama anasema kwamba anashuhudia vile. Kwa nini? Maana unakuta kwamba kuna wakati ambao okay, hebu soma hapa.
Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana.
Kwa hivyo ni mfalme. Ile unakuta kwamba uwezo wa mfalme. Inasema nini?
Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana.
Uko katika mkono wa Bwana.
Kama mifereji ya maji ugeuza popote apendapo.
Ni kama mfereji. Basi unakuta kwamba nashika ile kama mfereji yangu. Kwa hiyo unakuta kwamba ninapeleka vile nataka kama mfereji. Kwa hiyo unakuta kwamba uwezo wa kifalme uko ndani yako. Basi unakuta kwamba Bwana anakupeleka vile atakavyo. Bwana anakupeleka vile anataka, si vile wewe unataka. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati ambao atakuweka chini, aona kwamba kama utaweza mkana. Kama Ayubu aliwekwa chini. Wakati ambao aliweka chini, mke wake akamwambia, si utukane huyu Mungu. Ni nani ako karibu? Ninaona huyu ambao ako karibu ni nani? Anataka kutukana Mungu. Usitukane Mungu. Hata kama mambo imekuwaje, wacha usitukane Mungu.
Unaambiwa si utukane Mungu ukube. Hii shida hii yote ni ya nini? Usitukane Mungu, hako na uwezo. Basi ninasema kwamba akaonyesha ukuu wake. Akaonyesha ukuu wake, akasema nini? Basi akaambia shetani, si umeshindwa, kaa nje, kaa kando, nimuonyeshe double boss. Thank you. Kesho yake akakanyaga akisema kwamba akikasema kwamba Yesu anaweza, maana amemwezea. Hai. Yaani nakuta akakanyaga akasema kwamba hii si mailindima, hii si mailindima. Yaani unakuta kwamba akashuhudia uweza, si ushuhudia uwezo wa Mungu. Si ushuhudia uwezo wa Mungu, maana amekweka ili uweze kushuhudia uwezo wa Mungu. Hey. Yaani unakuta kwamba unaangalia unakuta kwamba anaambia wana wa Israeli, hawa Misri ambao mnaona leo hamtawaona tena. Wakashindwa. Farao, utampanya nini Farao? Yaani wakashindwa Farao na vile ambao anaweka kama jogoo ya mjini. Utamweka nini? Vinasema kwamba Farao akakuja yeye na farasi yake wakaangamia. Sio muogope huyo Mungu, sio muogope huyo Mungu. Ninasikia ninabatiwa hivi. Kuna watu ambao si mtu, kuna watu ambao waliongea mambo ya upuzi mbele ya Mungu kwa sababu ya yaani ukasikia kwamba kama umepika mwisho ukaongea mambo ya upuzi kama vile ambao Nebukadnezar aliongea. Mungu Nebukadnezar hakuelewa, akawekwa miaka 7. Naye huyo mwingine ambao anaitwa, tuliongea juu yake, Yona, akasema kwamba nilijua wewe ni Yehova wenye huruma. Hiyo iko katika Yona 4. Nilijua tu, nilijua wewe ni hawezi kuangamiza, kuangamia. Ndio Mungu akamtengenezea nini? Kaulenge. Tumeongea mambo ya upuzi mbele za Mungu ya upumbavu. Ndio hapo ndio Mungu ninasikia Bwana akisema kwamba na umeshaanza kuingia kwa hukumu. Umeshaanza kuingia kwa hukumu. Kwa nini? Maana uliongea mambo upuzi kuhusu watumishi wa Mungu. Kaongea mambo ya upuzi kuhusu watumishi wa Mungu. Wewe ndio unaita watu. Wewe ndio unaita watu. Ni Mungu unaita watu. Ni mtu, ni Mungu hana tenga watu wake. Anasema kwamba nitegeni Barnabasi na Paulo wanifanyia kazi yangu. Nitengeni. Akasema kwamba nitenge. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengi ambao wameongea mambo ya upuzi mbele za Mungu. Nasema kwamba ninasikia mmoja mtu akasema kwamba Bwana usimuondolee hii na mimi nitaanguka. Unaona kwamba utatisha Mungu. Halo? Unaona kama utatisha Mungu, utakufa uzikwe na Mungu akuwa na mwingine ya mtumikia. Wacha kutisha Mungu.
Unaona kama utamtisha ati usipotenda hii na uingie kwa dhambi na wewe utazikwa. Halo, wacha nikwambia ukweli, tunategemea Yehova mwenye nguvu, anakupeleka chini na anakupeleka juu. Nimesema ni waangalia kalifti kanaenda kanafika mwisho kanasimama, na hiyo kalifti kana kuteremsha. Kwa hivyo inahitajika uelewe maneno ya kuongea na Mungu. Kulalamika kwako kuna kufanya utoke pale mpaka chini mara moja, na ukikosa kuangalia utazikwa. Ninakataa kukoseka mtu. Nimekataa, nimekataa. Nimekuletewa hapa nikupatie uzima. Kazi yangu ni kupatia uzima, si kuzika. Mungu alinipatia watu nikaweza kupatia uzima, si kuzika. Ninakataa kuzika. Hata kama unaenda kuingia kwa shimo, nakwambia nikupatie neno moja, nikwambia kwamba hakuna kufa bali ni kuishi. Ushuhudie matendo ya Mungu, maana tunatumikia Mungu mwenye nguvu na anapenda kuonyesha nguvu zake. Ni wewe haujui. Nimeangalia nikaona kijana nilikuwa naye amenigusa, sikuwa najua kama ako kwa ibada. Hebu simama. Jana wakati ambao nilikuwa naye, unaona kijana amekuwa smart, alikuwa na nywele rasta. Bwana akubariki sana wewe na mtumishi wa Mungu. Alikuwa na rasta, lakini sikumwambia kwamba anyoe. Bwana akubariki sana. Kuna kitu iko ndani yako Bwana anataka kuitumia. Kwa hivyo ninasema kwamba sitaki kwenda sana, maana nimesema kwamba ninaenda 40 ama 45, lakini ninasema kwamba Yehova mwenye nguvu anauza nguvu zake. Ndio unakuta kwamba mahali popote ambao anaenda anasema kwamba nakuwe na kunakuwa, maana anataka kuonyesha nguvu zake. Anasema kwamba kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kuwa ya kwamba umeteseka muda mrefu, lakini siku moja kwa Mungu kila mtu anasema kwamba aja huyu ni yule. Kwa nini? Maana Mungu anataka kuonesha nguvu zake. Tuko mmoja. Kwa hivyo kuna hali uelewe ya kwamba tunatumikia Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Kuna unakuta kwamba anataka kuonesha uweza wake. Kwa hiyo unakuta kwa ninasema kwamba wakati ambao unaruhusu aingie ndani yako, kila mbali inahitajika ikikuona hivi ikuondokea, lakini kila ambao kimeleta shida nini? Kukosa kuamini. Unaona pepo, hakuna kitu kingine unaona, hakuna kitu kingine unaona, unaona pepo tu. Hata nikibubua, kwa sababu nitakuja kububua, ninasema kwamba hii Nitakuja na lakini kila mtu atasema kwamba ni mapepo. Hakuna kitu ambao utasema ni mapepo. Unaona mapepo tu. Hakuna siku ambayo utaona Mungu. Ninasema kwamba uone Mungu. Na huyo Mungu unataka kumuona atakuonyesha makuu. Biblia inasema kwamba wale ambao waliomtambua Mungu wao walifanya mambo ya maajabu. Ninataka tuanze kufanya mambo ya maajabu. Maana wakati ambao umejua ya kwamba umebeba nani, sema kwamba kila ambao unabeba, ninatangaza kwamba ninakuhusia kila ambao niko nacho, ya kwamba huyo ambao Petro na Yohana wakaelewa ni nani ambao ako naye. Basi unakuta kwamba wakiwa wanaenda hekaluni wakatazama kiwete, wakasema kwamba hatuna fedha, lakini kila ambao tuko nacho utuangalie, simama na utembee. Maana wakamuhusia kila ambao wako nacho. Ni nini ambao wewe uko nacho? Nini na wewe uko nacho? Unaweza kuhusia mtu? Sawa. Kuna nasikia Naaman ambao alikuwa mkubwa wa jeshi. Alikuwa na nini? Ukoma. Lakini unakuta kwamba kuna kitu ambayo inaikuwa ukoma na wewe unasimamia mali. Unakuta kwamba yeye ni kama aibu, lakini unakuta sasa hakuna mtu ambao hangetaka kuitanishwa naye, lakini kwa sababu ni kasichana kadogo kakadonokonesa kakasema nini? Kama mngejua kuna nabii, kama mngejua kuna nabii katika nchi yetu, wakati ambao alifika mbalimbali, alikuwa nadhani ya kwamba ataenda kuguswa. Lakini Mungu alikuwa anataka kuonyesha nguvu zake, si ya kwamba uguswe, maana si yule alielewa. Mungu alielewa, akamwambia kwamba enda pale kaburi ukaoge. Yaani unakuta kwamba akaanza kuona kwamba huyu nilikuwa nadhani ya kwamba ataniwekelea mkono. Unajua umekaa katika hali ya ubishi sana. Umekaa katika hali ya ubishi, unaambiwa kwamba hivi si hivi. Yaani unakuta kwamba ukiambiwa hiki unasema kwamba hiyo neno si haiko yangu, ilikuwa ya huyu. Hiyo neno haiko yangu, ilikuwa ya huyu. Kuna mtu ambao anaitwa mtu. Nasema kwamba kuna mtu alikuwa kwa kizima miaka ngapi? 38. Basi huyo ambao ako na uwezo wa kiufalme akaingia. Hey, uwezo wa kifalme. Hiyo ndio kwanza. Yeah, uelewa kwamba kuna uwezo wa kifalme. Akaingia. Baada ya miaka mingi, sikia, baada ya miaka mingi akasema kwamba unataka kuona? Hapana, hakuna mtu hapa. Wewe umekaa katika hiyo hali muda gani? Yaani unakuja kwamba unasema kwamba yaani mpaka kusema kwamba ninataka kuona.
Lakini unasema kwamba hakuna mtu kuniingiza kwa kidimbwi. Yani unakuta kwamba unasema kwamba yani hali ya kulalamika, ninaongea juu ya hali ya kulalamika. Uelewa kwamba kuna Mungu ambao wa mbinguni. Una hata kama umekaa muda gani katika hali yako, ninakuambia kwamba kuna Mungu wa mbinguni ambao hata katika kama madhabahu haya siku ya leo anaenda kukuponya. Ninatangaza kwamba hata kuambia kwamba nini ambayo ilikuwa shida yenu. Anakuambia kwamba unajua babu yako ako amepeleka mbuzi. Akikuja hataki kujua. Hataki kujua. Anaitwa Yesu mwana ufalme. Unasema kwamba amka uende. Anamwambia kwamba jitweke godoro lako uende nyumbani. Waje kusema kwamba hakuna mtu ati unajua kwetu kuna kwanga. Kwetu kuna kwanga ati baba yetu alilaaniwa, yeye alivunja laana. Kazi yake ni kuvunja laana. Kwa hivyo anakuweka ili wewe uwe. Anasema kwamba akiwa ndani yako, anasema kwamba hakuna pepo. Anasema kwamba ni mbali gani? Ni mbali gani? Hey, yani ruhusu aingia ndani yako, aona kwamba ni mbali gani ambao. Nilikuwa na mama, kuna wakati mama aliniita. Akaniambia kwamba unajua inasema kwamba na ishara hizi zitawafuata waaminio, si pasta, si pasta, waaminio. Inaweza kukufuata. Wacha kuwa na shaka. Wacha kuwa na shaka. Inasema kwamba waaminio na ishara hizi zitawafuata. Si siku moja nikiitwa mpaka siku na baada pepo kuondoka. Okay, nikamwambia kwamba na siku ingine sitakuja, mumlete kanisani. Kwa nini? Maana Mungu akaninenea hapo Ya kwamba nitawekea mtego, na mtego uliingia tu, lakini nikauluka kwa sababu ya Mungu. Uliingia. Usiwaambie kwamba walete, kwa sababu watakuja tu. Si ya kwamba mapepo haija haimeisha. Okay. Kwa hiyo kila ambao kiko, ruhusu Yesu akae ndani yako. Kila ambao kiko kile kibaya, tunapenda sana kusema hivi, lakini unakuta kwamba tunashika Yesu pande moja, hatutaki akae. Unamwambia kwamba usikae, kaa mezani, lakini chumba ya ndani hapana, nitakuchukua nikitoka, lakini huko ndani hapana. Naye anasema kwamba jibungie kanyumba kadhaa. Anasema kwamba jibungie kanyumba ya kadhaa. Kwa hiyo kuna vitu ambao yeye hutaki mwambie ajue, na hiyo ndio shida ile ambayo iko. Unakuta kwamba mambo inakuwa mangumu, inakuwa ya kwamba mangumu, hauwezi kuona nguvu za Mungu. Okay. Kama umechukia mtu, hiyo ni moja, maana Mungu ni upendo. Kukosa kuwa na imani, hiyo nyingine, maana Mungu anasema kwamba ninachukia mtu mwenye nia mbili. Tuko mmoja. Ile ingine ni utakatifu. Vitu tatu kama unataka kuona Mungu, unatembea, unamuona anakutangulia. Unatembea, unaona akitangulia. Kwa nini? Maana pepo yenyewe inakuona. Wewe unaweza kosa kuona, lakini yenyewe inakuona. Na unaenda kufanya nini? Kwa hivyo unakuta kwamba nikitoka hapa kupika pale, pepo inajua. Unasikia ukisema kwamba ninajua unatoka wapi. Unaona? Kwa hivyo ninaongea kuhusu Mungu mwenye nguvu. Anaweza yani unakuta kwamba kila ambao kinasababisha kwanza kuna nirudishe nyuma kidogo. Kila kinasababisha yeye akushukishe ni nini? Anakushukisha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ana wakati ambao atakuinua, atakuinua kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo anakutengeneza, anajua kwamba wale wengine wakuone. Mama, wacha kustuka au utateremshwa. Okay. Unaweza kuteremka uone kwamba kama, lakini anakuteremsha ili uelewa kwamba wale kwanza anataka sikia, si wewe, wale ambao wanakuzunguka waanze kuongea. Ayubu, kama Ayubu, unajua, okay, unajua walikuona lakini sitaki kukutabiria mwili mkubwa sana kwa sababu saa itakuwa maana nina wacha nisitabiri kwa sababu ikiondoka ikitoka kwa kinywa changu itafanya kazi, na unakuta sasa sitaki ukuwe mzito sana. Sitaki. Kwa hivyo unapania, yani unakuta walikuona, Watasema, watakuja kusema kwamba haja ni huyu alifanya nini? Yaani unakuta kwamba Mungu vile ambao anafanya kwa ajili vile ambao kwa sababu ya, na ndio hapo Biblia inasema kwamba katika inaitwa Psalms 23 kuna mahali ambayo inasema kwamba nitakuandalia meza mbele ya watesi. Soma hiyo, nimalizie na hiyo. Anataka, yani unakuta kwamba uelewa kwamba uweza, maana unakuta kwa anasema kwamba mimi ni Jehova mwenye nguvu. Yani unakuta kwamba anauliza au watu wangu wataelewa aje kama mimi ni Jehova mwenye nguvu? Yani analinga na nguvu zake. Yani analinga na nguvu zake. Basi unakuta kwamba ndio anangojea wewe ukuwe mgonjwa. Wale wengine wasema kwamba kama vile ambao mwingine akakuja alikuwa aliletwa na mmoja wa wazizi, akasema, akakuja akaniambia kwamba mama yangu ako katika final stage ya kansa. Okay, ni nani alisema hivi? Ni daktari. Aha, okay. Kwa hivyo wakapatia nini? Akawaita familia yote akawaanga. Ni mmoja anasema baada kusema hivi na mimi nikamwambia kwamba na mimi ninasema hivi, huyo mama hatakufa hata kama amewaga, lakini nasema kwamba hatakufa. Nikamwambia kwamba basi aende tena mahali ambao alipigwa picha. Akaenda, nilipigwa simu wakiwa kuangalia. Ai, daktari wanasema kwamba haionekani kitu, lakini ofisini ni mbaya. Kwa hivyo amepatiwa nini? Kliniki ya mada ile ingine. Nikasema kwamba basi aende. Mada ikafika. Wakati ilifika ikaangaliwa kutwa kwamba au wakasema kwamba hakuna kitu inaonekana. Basi nikasema kwamba ni Jehova mwenye nguvu. Kwa hivyo Jehova mwenye nguvu ameweza kuondoa kansa. Kwa hivyo unakuta kwa nini ambayo anafanya mambo ambao mwanadamu tuelewe, tunatembea na Jehova mwenye nguvu. Ndio anauliza, yani ni nini ambao yani hata kuamini chakula inakuwa shida. Wacha mambo ile ndio anasema kwamba anaangalia ndege wa angani, yani ndege hawana imani. Yani ninaongea na nani? Basi ninasema kwamba ndege wa angani hawana imani. Basi ninakwambia kwamba Bwana anapenda wale ambao wako na imani. Kwa hiyo wakati ambao uko na imani ndani yako, basi anafanya mambo ambao mwanadamu hawezi kuyafanya. Yani unakuta ukienda bali anakustua. Na nisema kwamba Bwana akusitue. Bwana akusitue. Ukifika Bwana anakwambia ni bandi. Ukifika anakwambia ni yaani unakuta unashindwa. Samani huyo Mungu anakustua. Matendo yako ya maajabu, unaitwa Jehova wa maajabu. Yaani unakuta Mungu mwenye nguvu, na unaweza kumpata wakati ambao uko na imani na wakati ambao uko takatifu uko ndani yako. Kwa nini Bwana ananipatia hii?
Niseme katika Methali 6.
Mithali 6:32. Proverbs 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Mungu anafanya kazi na sheria zake. Amesema kwamba usifanye, usifanye, usifanye. Aha. Hebu ile ingine ina Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 5.
Mstari wa 8. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukia. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Endelea mahali ambao inasema ya siku ya Sabato.
Ishike siku ya Sabato itakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Hapo chini kuna mahali ingine inaongea tu.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
Kwa hapo chini kuna kitu Mungu anaambia
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wanao wala binti yako.
Hapo ndio nataka kurudia hapo.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Basi Methali 23 mstari wa 10.
Proverbs 23 verses 10. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani, wala usiingie katika mashamba ya yatima.
Basi naishi kanisa yote hii ambayo Bwana asema kwamba usiondoe mpaka wa zamani. Kwa hivyo wengi wameshaondoa mpaka wa zamani. Maana kwa nini? Maana tayari wacha nisimame hapa hivi. Maana tayari wakati ambao umepunja ngano moja, umeshaondoa alama ya mpaka. Kama mtu mmoja, tunaongea kuhusu Mungu mwenye nguvu, tuko moja. Kwa hivyo mtu mmoja akiingia kwa jirani, kwa mpaka wa jirani, asongeze mpaka wake, wanaishia wapi? Kotini. Basi kwa hivyo tayari tumeshasongeza mpaka pale. Amamalizia inasema nini? Kwa nini kwa Kumbukumbu la Torati Usijijongee. Aha, unaweza kuwa haujajijongea, lakini inasema nini? Siku hiyo, irudia, siku hiyo usifanye kazi yote yote, wewe ufanye kazi yako, hata punda yako haujapata.
Lakini siku hiyo ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Basi umeshanaswa, umeingizwa kwa kotini. Kwa sababu ya nini? Umeamsha kubaka. Kuna hiyo ingine inasema kwamba sita, hiyo iko sita bado ambayo inasema kwamba mtu azinie, mtu azinie. Unaweza kuona uko na akili sana, lakini sema nini? Ana akili kabisa. Kwa hiyo hata nusu, hata kidogo, pia hata kidogo hakuna. Wote wawili ni kitu moja, mwenye na huyo, maana inafanywa na watu wawili. Ana akili kabisa. Hata kama unasikia kama uko na akili kubwa, ikifika hapo unaweza pigwa mawe. Lakini ni neno kama ile unafurahia, inasema kwamba unasema kwamba unafurahia, ndio hiyo. Ile ambayo kwa nini unafurahia hiyo? Hiyo kwa nini unafurahia? Ikubariki hiyo ndio iko. Utoke hapo uone Mungu. Utoke hapo uone Mungu ndio upate akili. Inasema kwamba hana akili kabisa. Kwa hiyo unakuta ukiondoka utapata akili. Si Bwana bariki. Utapata akili. Utapata akili. Na ndio hapo ndio unakuta ndio hapo ndio inasema kwamba amcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Utakuwa na akili. Sitopata akili hii. Sitopata akili hii. Na Mungu apatiwe heshima, na unakuta kwamba anaonekana akiwa mwenye nguvu. Kwa nini inakuwa ya kwamba pepo haiwezi kuondoka? Pepo unakuta kwamba kwani si kama saa for example kama vile ananiambia kwamba walikuwa kwa hivyo kila ambacho kinafanyika ana Yesu haipo. Kwa hivyo lazima hawezi kufanya kazi na kitu kingine, ni Yesu anafanya kazi. Tuko pamoja. Hata ukienda kuwekelea lakini hakuna kitu, hakuna kitu kama hiyo.
Haifanyi kazi akiwa nje. Tuko pamoja? Afanye kazi akiwa nje, anafanya kazi akiwa ndani. Basi Mungu anataka huyu ambao anaweza kutembea naye aonyeshe uwezo wake akiwa mbinguni. Hawezi. Sasa unakuta ni neno, lakini unakuta lazima afanye kazi akiwa authority yeye ndio amepata basi, lakini unakuta kwa yule mtoto yupo kiufalme, yale uwezo wa kifalme ionekane kwa lazima. Basi unakuta kwa bali yenyewe sasa itatawanyika. Unatembea pia maana inaona zote, lakini pepo inafaa, maana ni tochi, hiyo ni tochi. Kwa hivyo inaona kila ambayo iko pamoja. Bado unakuta no. Si Bwana bariki sana. Nimemaliza.